Nikaangalia, nikafanya research. Mimi nilikuwa huko mahali ulipo. Nikaangalia yaani hapana mchezo, mimi nakaa huku pande na Yesu huku huko anakunywa supu. Nikasema haiwezekani, lazima nifuate huko huko. Nikaamua, nikavuka, nikakuja pande, niko na Bwana Yesu msikitini. Wewe uko kanisani na nani? Bado nafikiria, mpe huyo. Mpatie mtu wa nyumba.
Haya.
Mtu wa nyumba.
Mwaura.
Mwaura.
Yes.
Wala hata leo.
Sina.
Yes. Umesikia haya maneno?
Nasikia.
Imeingia vizuri?
Mengi.
Ni maneno yangu?
Sio yako.
Si yangu. Nimesoma wapi?
Biblia.
Wewe pia unampenda Bwana Yesu?
Kabisa.
Yeye ako wapi? Tumepata kwa Biblia kwa wapi? Msikitini, sio?
Tena.
Wewe uko wapi? Kanisani. Sasa uko na nani kanisani na Yesu ako msikitini? Na mimi na Yesu tuko msikitini. Yaani leo firimbi ikipigwa na Mungu, prrrr, unapata mimi Yesu tumepangana foleni na mimi na Yesu huko. Wewe ukipiga unaangalia angalia huko unaona kumbe Yesu huko huko. Ukitamani kuja pande inakuwa imewekwa mpaka. Unaonaje umfuate Bwana Yesu sasa hivi tuwe naye msikitini? Free of charge. Sisi hatulipishi kadi sijui shilingi 500, hapana. Hatukupeleki kwa maji, hapana. Ni maneno tu unatamka ukiwa pale, basi. Free of charge. Ama una swali?
Una swali?
Uliza. Ndio maana nisema watu wa nyumba usiguze mlima. Ukiguza mlima itakuwa ni mbaya. Utasikia wewe buto. Ukiguza mlima itakuwa ni mbaya. Uliza, najua watu wa mlima wanakuanga kweli. Uliza swali.
Sasa nauliza.
Kabla ulize, kabla shikilia hapo. Dada, habari? Habari yako dada? Wazungu wanasema ladies first. Njoo nikusalimie kidogo. Nilitamani tu nisikie sauti yako kwa mic hapa. Njoo tusalimiane dadangu. Dadangu mzuri. Wewe ni kama dadangu ambaye ananifuata mgongoni.
Sheka asimame.
Njoo, naomba tu salamu zako. Yesu anasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Wewe unampenda Yesu? Umpendi? Wewe ni Mkristo? Dini gani? Eh? Hebu njoo kwanza, sisikii masikio yangu. Njoo uzungumze tu kwa mic hapa alafu utarudi. Njoo. Njoo kidogo. Njoo tu kidogo. Mimi nakuita jamani. Labda hujui kuna zawadi gani nataka kupa, labda na 100 nataka nikupe zawadi. Shilingi 100. Utakataa? Njoo. Ai. Hapa mimi naona warembo hapa, naona tutatoka wengine kama watutaki. Uliza swali.
Sasa swali langu ni Yesu anasema alienda msikitini.
Ndio. Sio nimesema.
Sio wewe, ni Biblia.
Asante. Mimi napendanga ukiweka maneno maura hivyo. Mimi napata raha sana.
Lakini si zote. Si zote ni wake, si ndio?
Kwa nani?
Si wa Mungu. Sisi sote ni wa Mungu.
Sisi wote tumeumbwa na Mungu. Safi.
Tumeumbwa na Mungu.
Ndio. Hata Yesu pia ameumbwa na Mungu.
Ameumbwa na Mungu.
Safi.
Lakini sio Mungu alienda, ni Yesu alienda.
Ndio.
Yeah?
Wewe hiyo kiti kimevunjika, usigawanye. Hiyo kiti kimevunjika tafadhali. Shikanisha tu hivyo. Wewe unaendanga kila Jumapili, unaenda kanisa gani?
Mimi Mkatoliki.
Mkatoliki. Sala Maria. Twende.
Sasa
Sala Maria. Ndio tunataka tujibue jibu hapo. Sala Maria. Umeenda kwa Mungu, ndio tunataka tunaenda kwa Mungu huko. Sala Maria. Haya, sasa unaona? Mimi sinakwambia haya maneno yote nilikuwa najua.
Sawa. Hakuna Mama wa Mungu.
Mama wa nani? Mama wa Mungu. Kwa hivyo Maria mama wa nani? Zungumza kwa mic. Maria mama wa nani?
Mungu.
Mungu ambaye ameumba mimi na wewe, si ndio? Ako na mama yake ambaye anaitwa Maria. Ah, tena tunaacha hii. Mbona mimi nilisema watu wa mlima wanazungumzanga ukweli.
Sijakataa kuongea. Sina
Sasa ndio sasa mtu usiende mahali kidogo.
Yaani mtu ukichomoka namna hiyo utakuwa unanikosea jamani. Hata chai ndio anaenda kuleta, yule mama ameenda kuleta chai.
Nitaomba msamaha.
Eh?
Nitaomba msamaha.
Dakika ngapi nikupe? Dakika 10. Shikilia, angalia time hapo, dakika 10. Mwaura tulikuwa tunazungumza.
Sasa unajua
Sijajua, sasa ndio nataka kujua.
mimi nilikuwa nataka kujibu swali lako.
Haya, sasa jibu. Swali gani sasa ni?
Sana nasema sisi zote ni kuumbwa tuliumbwa, si ndio?
Na Mungu.
Na hakuna mtu ameambiwa ati ufuate hii dini ama hii ama hii, si ndio? Sisi wa Kristo waka tunasoma Biblia.
Wewe mnasoma nini?
Tunasoma Biblia, si ndio?
Yesu aliumbwa na nani? Na Mungu, si ndio? Huyu Yesu ambaye sisi tunamwamini wote, mimi sisi Waislamu na wewe Mkristo, tunamwamini kabisa.
Tunamwamini.
Wengine wanasema ni Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu. Sisi Waislamu tunamwamini kama mtume wa Mungu, kama kulingana na yeye vile vile alivyozungumza. Huyu Yesu ambaye ameumbwa na Mungu ndio mwalimu wangu na wewe, si ndio?
Kweli.
Tunapata kwamba siku ya ibada yeye anatufundisha mambo ya Mungu. Akikwambia hili neno ni mbaya, unaliacha. Akisema hili liko sahihi, tunalifuata. Yeye ni mwalimu mwema. Unapata siku ya ibada anaingia nyumba gani?
Anaingia msikiti.
Asante. Bimaana alikuwa kwamba anataka sisi wote tuingie wapi?
Msikiti.
Mbona mimi niko msikitini, wewe uko kanisani, uko na nani?
Sasa niulize, kanisa ni nini? Jibu.
Aha. Kanisa ni nini? Najua kila daktari yako na nini inaitwaje? Na ugonjwa wake anapotibu. Kwanza nitakujibu katika Qur'ani, nikwambie Uislamu ni nini. Uislamu kwanza, Qur'ani 6:126. 6:126.
6:126 inasema
Angalia Qur'ani. Mwaona kwanza ushaiona Qur'ani ya Uislamu? Mpe mic, mpe mic.
Qurani na nani?
Ushaiona? Ushaiona?
Ndio nimeshaiona juu si mara ya kwanza ati kusikiza hiyo funzo.
Uliiona wapi? Wacha kusikiza, kuiona na macho hivi.
Sikuiona wapi? Niliona tu ikihubiri hivyo.
Wapi huko?
Githurai
Kwa Githurai pale 45.
45.
Asante. Kumbe ni mzuri.
Kwa ufupi anajua mahubiri.
Anajua mahubiri. Uislamu ndio huo. Sikiliza.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiliza. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe mic. Tunaambiwa na hii kwanza inaanza na hii, alafu dini ya, kumbe dini ina jina yake ya Uislamu. Ndiyo njia ya Mola wako ilifanyaje?
Kunyooka.
Hiyo njia kama hii inakuwa na jina yake. Sawa?
Sawa.
Ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Hiyo njia yenyewe ni dini, ndio dini yenyewe ndio Uislamu.
Sawa.
Mpaka tuko pamoja.
Kwa sawa.
Sasa kama Mkristo ukiniuliza mimi kama Muislamu Ukristo ni nini? Siwezi kujibu kwa sababu ndio Mkristo ungeniambia Ukristo ni kitu gani.
Unajua kitu moja,
Sijui, sasa ndio nataka nijue.
umesema tumekuja mafunzo, si ndio?
Ndio.
Mwalimu hawezi kuambia akuambia kitu fulani ni hii, umuulize akuambie ati wewe umwambie. Si wewe ndio unastahili kuniambia.
Mimi ndio nastahili kuambia.
Juu wewe ni mwalimu.
Mimi ndio mwalimu. Sasa Ukristo kwanza, dini Ukristo. Jina inaitwa dini, yani kwenye Biblia. Nisikilize vizuri Mwaura.
Nasikiza.
Neno Ukristo dini ndani ya Biblia kwanza hakuna. Hakuna. Na kama nitakuwa nimedanganya, kama yupo mtu anajua, anakaa pale. Ananionyesha. Jina neno inaitwa Ukristo dini ndani ya Biblia kwanza hakuna. Unanielewa?
Kuelewa?
Mpaka hapo tumeelewana?
Sawa.
Asante. Ukristo kama dini kwanza ilianzishwa na wanadamu. Kwanza dini inatoka kwa Mungu ama inatoka kwa mwanadamu?
Labda uniambie.
Dini inatoka kwa Mungu. Haiwezi anzishwa na mwanadamu. Dini inaanzishwa tu na Mungu mwenyewe. Unanielewa?
Kuelewa.
Sisi kama Waislamu
Tumsaidie, nimepata.
Utashika maiki na mkono wa kushoto na kidole ya shahada uinue hivi vile mimi nimeinua hivi, kidole ya shahada. Utarudia maneno yenye Kuelekeza. Kwanza tunaanzia kwa Kiarabu, halafu tutafsiri kwa Kiswahili.
Naam.
Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismillah Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
anna Muhammad Rasulullahi.
Muhammad Rasulullahi.
Tumemaliza kwa Kiarabu, tunarudia tafsiri yake kwa Kiswahili uweze kuelewa. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa neema ndogo ndogo.
Nakiri kwa moyo,
Sorry.
nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, nayo ni Allah,
hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, nayo ni Allah,
na Mtume Muhammad
na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa Yesu yani
Yesu yani
ni mwana wa Mariamu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
mwana Mariamu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekubali na kuamini.
Nimekubali na kuamini.
Ee Mungu, nisaidie nife nikiwa Muislamu.
Ee Mungu nisaidie nife nikiwa Muislamu.
Umemaliza. Sasa ni moja tu yenye imebaki jina. Wacha tumalizane na huyu halafu mchague majina. Haya.
Mtisha amesema
Alipata jana. Wacha hii nichukue zote. Haya, ndugu yangu,
Naam.
mkono wa kushoto chukua maiki. Ehe, hivyo utarudia nyuma yangu vile tulirudia kama na huyu jamaa wangu Muislamu mwenzangu. Sasa hivi utarudia maneno nyuma yangu, sawa?
Naam.
Bismillah Rahman Rahim.
Bismillah Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammad Rasulullahi
anna Muhammad Rasulullahi
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Rudia kwa Kiswahili sasa tafsiri yake.
Naam.
Sema nimekubali
Nimekubali
na kutamka ya kwamba hakuna mola hapasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad
na kutamka ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mtume
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, ila ni mtume kwa wana wa Israeli.
Na Yesu na si Mungu wala si mwana wa Mungu, ila ni mtume kwa wana wa Israeli.
Nimekubali na kuamini.
Nimekubali na kuamini.
Ee Mungu, nisaidie nife nikikuwa Muislamu.
Ee Mungu nisaidie nife nikiwa Muislamu.
Umeshamaliza. Sasa ni kuchagua jina. Sikia vile Biblia inatuambia Isaya 62:2.
Aya, Isaya 62:2 inasema, 62:2 inasema,
Naam, hiyo ni Agano la Kale, alafu tuulize Agano Jipya.
na mataifa wataiona haki yako,
Na mataifa wataona haki yako,
na wafalme wote wataona utukufu wako.
na wafalme wote
Na jipya.
Jipya. Ukiingia katika njia ya Mwenyezi Mungu unachagua jina jipya yenye inamaanisha kitu mzuri, kwa sababu ukisikia Godfrey maana yake kwa Kiswahili Mungu bure. Hiyo si jina mzuri, hiyo tunatoa hiyo ya wazungu tunawarudishia. Unachagua jina mzuri kama Muhammad, kama Ibrahim, kama Suleimani, kama Isaac, Yakub, Hassan, Abubakar, Abdurashid, Musa, wote ni majina mazuri. Ukisikia Hassan ni kitu mzuri, ukisikia Muhammad ni mtu mpole, yani mtiifu. Ukisikia Muhammad ni mtu mpole, mnyenyekevu, mtiifu. Ukisikia Abdurashid, mja wa Mwenyezi Mungu. Utachagua gani kwa hizo jina?
Haya, tunaanza na huyu.
Utachagua nani?
Jina Isa.
Isa, yani Yesu.
Yesu.
Takbir.
Allahu Akbar. Ya nyumbani ulikuwa unaitwa nani?
Yaani Yesu.
Hapo awali ama
Surname ya nyumbani
acha nitaje.
ulikuwa unajiita jina gani kabla hujasilimu?
Francis.
Nani? Francis nani?
Sami.
Sasa utaitwa Isa Sami. Francis tunatoa. Unajua Francis ni ile mshale, yani mlima ile ya kaburi. Maana yake hata ukienda ku Google uangalie Francis, maana yake ni ile mlima ya kaburi ile ndio inaitwa Francis, maana yake hiyo jina. Sasa unaona hiyo ni jina mzuri kweli? Sasa tumebadilisha, unaitwa Isa, maana yake ni nabii kama Yesu. Yaani unachukua jina la Yesu unajiita, na hiyo ndio majina mazuri aliyebarikiwa. Ukisikia Isa, yaani mtu ambaye amebarikiwa hapa duniani na siku ya mwisho ya akhira amebarikiwa pia. Yaani jina lenye limetukuzwa duniani na akhira kote mbili. Yaani hiyo jina mzuri sana.
Maswali
Haya.
Akhira maana yake mbinguni ama?
wewe.
Akhira maana yake mbinguni ama?
Si ndio? Hapa na akhira, yaani peponi, paradise. Kwa kizungu inaitwa paradise, kwa Kiswahili peponi,
Peponi.
Kiarabu akhira.
Sasa ni maswali sita.
Haya.
Ama janna.
Wewe umechagua jina gani? Huyu amepata Isa. Je, wewe?
Hasa.
Sasa
Hassan.
Takbir.
Allahu Akbar. Hassan ni kitu mzuri kama mimi.
Kanzi nataka kwako. Peana pale.
Haya. Nikirudi hapa nitaleta kanzu nikukujie, kwa sababu umechukua jina kama la kwangu, mimi nitatoa kanzu moja nikikuja.
Namesake. Hasa.
Saa hii sina hapa, iko kwa nyumbani.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Nikirudi inshallah nitakuletea kanzu inshallah biiznillah karimu. Na huyu Abdurashid ama Musa atamletea kanzu inshallah. Nyinyi wote mpate mavazi ya kanzu na mtaelekezwa watu wa soma tu.
Hivi tu.
Habari ndugu yangu, naomba tu nikusalimie.
Ani mavazi mazuri sana.
Kwa majina naitwa Hassan Mrefu. Je, wewe?
Naitwa Edmond.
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 Wewe ni mkazi wa huku?
Ndio.
Hii kijiji kinaitwaje?
Kathangaita.
Kathangaike. Kweli unajua ni mtu wa huko. Naomba viti Uislamu hapa, leteni viti wageni.
Kadhaa ngai.
Dakika moja tu. Yesu anasema mwachie hata Mungu dakika mbili moja, usikie tu alafu uende. Najua unakimbia, keti tu hapa dakika moja, si ipiti dakika moja. Nataka kukufundisha,
Haya
nataka nikuonyeshe tu andiko moja tu kuhusu usafi, kidogo tu, kidogo tu, 1 minute.
basi. Kama amekataa mwache, kuna zingine pale.
Haya,
Wainue mkono Waislamu.
Kaka yetu anasema na haraka.
ungekaa tu kidogo, hata hiyo dakika ungekuwa umeshamaliza. Nikusomee tu, sikiza Yesu anasema ije. Yesu anasema usafi ndio muhimu. Kweli au urongo? Wewe ukienda kuoga unaoga na nini? Tishu ama
Shampoo
shampoo? Unaoga tu shampoo bila maji.
na maji pia.
Maji ndio uhai. Ukweli au urongo?
Kweli.
Sikia Yesu anasemaje? Waebrania 9:10. Nataka usikize tu hiyo. Na ukitoka hapa utakuwa Ukienda utapata hiyo maandiko. Unajua watu wa kijiji wajajua usafi, hata tujazungumzia usafi, tumeanza hii
Wewe si atu watu wa kijiji wajui usafi. Unafundisha
Specifically usafi wa
yani tujafundisha usafi kwanza kabla.
ibada.
Sisi Uislamu tukienda msikitini kwanza tunafanya usafi, unatawaza kama Yesu aliyotufunza katika Biblia. Sijui kama nyinyi mnatawaza huko kanisani, sijajua, ama siku hizi mmebadilisha mnatawaza. Zamani sisi hatukuwa tunaona, labda siku hizi wamebadilisha ama wamekutana na andiko wakafuata vile Yesu anafundisha. Haya, soma 9:10 Waebrania.
Hebrews chapter 9 verse 10, yani Waebrania 9:10 inasema, kwa kuwa ni sheria jinsi ya mwili tu.
Inasema nini? Unajua sheria? Naelewa sheria. Sheria ya jinsi, hii ni sheria ya Mungu. Hii ni kitabu cha maneno ya Mwenyezi Mungu. Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, si ndio? Ukienda nyumbani ufungua Biblia yako, Waebrania 9:10 utapata hiyo andiko. Sema mwalimu, anataka kuenda. Naam. Sema.
Inasema hivi, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Mwenyezi Mungu anasema ni sheria. Ukisikia sheria lazima zifuate za Mwenyezi Mungu. Ni sheria za jinsi ya mwili tu. Mwili inapata kupata vitu viwili. Twende.
vyakula
Kwanza ukikula na vinywaji,
na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine.
twende pole pole. Ukikula chakula, kama ukikula ugali ama ukikula chapati ama mchele, lazima uende haja kubwa. Na mwanadamu ako na njia mbili ya kutoa uchafu, njia ya mbele na nyuma, mlolongo na atriva. Atriva iko mbele, mlolongo iko nyuma. Kila mtu ako nayo, mwanadamu yoyote ako na hiyo sehemu mbili ya kutoa uchafu. Ukikula chakula lazima uende haja kubwa. Saa hii ni mchana, siwezi ingia sana. Unaenda haja kubwa, na ukinywa unaenda haja ndogo. Ukweli au murongo?
Ndio.
Naam, sikiza, hujawahi pata hii andiko. Haya, tuendelee mwalimu.
Kutawadha
Ukikula na kunywa lazima ufanye nini? Kutawaza.
vyakula na vinywaji, lazima watu
Naam, twende. Watawaze.
watawadhe na kutawadha kwingine kwingine.
Naam, na kutawaza lazima kutawaza ni nini? Fungua Biblia.
Tawadha, nawa, oga.
Yaani tawaza ni kunawa na ama kuoga. Ukinawa ama kuoga unatumia nini?
Sabuni na maji.
Maji tu.
Pia sabuni.
Maji ndio unatawaza, ndio inatoa usafi, sio sabuni. Huwezi oga sabuni, utaoga maji. Hakuna mtu anaenda kuoga sabuni.
Kwani unaweza oga bila sabuni?
Unaweza. Sabuni ikikosekana unafanyaje? Si unaoga tu, unajimwagia maji, utakuwa umetoa, umepunguza joto na umesafisha, imetoa. Sasa wewe unasema ukienda na tisho ilitoka wapi? Mbona mnatumianga tisho? Mimi sijapata habari kuhusu tisho. Nasikianga tu watu wa Kristo wanatumia tisho. Ukienda choo zao wameweka vizuri pale pa kunawa mikono, wameweka maji. Huko ndani ya choo maji hakuna, wanawekanga tisho. Wanaweka kitu hivi, unaingiza tisho. Sasa ukienda unajipanguzia. Mlitoa wapi hiyo? Na tisho ilianza tu Kenya 1991. Ndio wakati tisho iliingia mara ya kwanza Kenya 1991. Sasa wale wa nyumba 90 mpaka huko 68 colonize ya Kenya 64 walikuwa wanatumia ngani kabisa. Naulizanga Wakristo kwa sababu nyinyi ndio mnatumia tishu. Sisi Waislamu tunatumia maji, na maji ilikuwa tangu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako ndugu yangu.
Amina.
Mimi naitwa Hassan Mrefu, mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Niletee
Mimi naitwa Boniface Chalo, mimi ni Mkristo.
huyo nataka kuongea naye.
Njoo ndugu yangu, njoo hapa.
Mwambie ninamuita.
Huyu mwenye
Mimi nakutaka wewe, nakuhitaji.
Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe?
Naitwa Vincent John.
Sasa si unaona
Ah, Vincent John. Tunataka hao watu kama hawa. Msingoje mtu umeenda halafu mnaanza kuuliza Uislamu hapa ambao wajagombea katika mkutano kama hii ya comparative. Keti hapa, sikae huko tu kwa mawe. Kuna mwingine?
Nitishie viti viwili.
Uislamu tulete viti. Viti ni tayari vimejaa. Viti mbili. Kwani tuko hii area yote viti ni mbili. Tunataka viti kama tatu hivi hapa. Tujaze hapa. Leo ni siku ya mwisho, lazima maswali kwa wingi kuje. Hebu mpatie ndugu yangu kwa majina.
Unasalimiwa.
Kwa majina naitwa Vincent John.
Huyo mwingine mwenye amekuja kwanza. Hajasema jina lake.
Kwa majina mimi naitwa Boniface Chalo.
Boniface Chalo.
Yeah.
Boniface.
Yes.
Hiyo jina, unajua maana ya hiyo jina? Boniface, Hiyo acha tuache hiyo. Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Ah, sina.
Hauna? Je, unajua Yesu alifundisha namna ya kutawaza, namna ya kusujudu hivi. Alisujudu hivi Yesu, na alifundisha wanafunzi wake wote waabudu hivi. Je, wewe unapata mafundisho ya Yesu ama unakataa? Unafuata?
Nafuata.
Kweli? Unamsujudu Mungu Kivipi?
Huwa namsujudu. Kikristo.
Kivipi? Tuonyeshe kwa vitendo. Sisi tunaonyesha live kwa vitendo namna tunafanya vipi. Kanisa gani hiyo? Hivi si kusujudu? Angalia Musa alisujudu. Nisomee kitabu cha Kutoka 38 34 8 Kutoka.
34:8 Kutoka.
Sikia halafu tuingie kwa Yesu, tuingie kwa Muhammad, tuingie kwa na tuone vile namna huyu anasujudu.
Inasema
Je, Musa alisujudu hivyo? Tuone Musa.
Musa kafanya karaka.
Karaka ni kuinama hivi. Angalia brother, karaka ni hivi, kuinama hivi. Twende.
Akainamisha kichwa chake inchi.
Hii ni kichwa, inchi ni hapa. Ukifanya hivi hiyo hujafikisha kichwa chini, mpaka ufikishe kichwa chini, inchi ndio hii. Unafikisha kichwa hivi.
Akasujudu.
Hii ndio maana ya kusujudu. Unafanya hivyo kama Musa. Unafanya hivyo? Inafaa ufanye. Sasa unaona, sikia Yesu tena alifanya aje? Yesu, nisomee Mathayo. Mathayo 26:39. Enda direct.
26:36 Mathayo.
Naam.
Inasema 26:36 inasema hivi.
Inasema nini? Naam.
Aya, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Kisha Yesu Naam, alienda pamoja na wanafunzi wake bustani, yani pangoni. Twende.
Akasema bismi bismi
Bismi. Bismi.
bismi lahi Rahman Rahman.
Bismi. Lai.
No kithiomo cha Kiarabu nini ni kito, lakini weta bismi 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 bismi, sema bismi lahi
Lai.
Rahman Rah weta Rahman Rahim Ash hadu an la ilaha illa lahu wa ash hadu anna Muhammad Rasulu lahi.
Rahman. Rahim. Ash. An. Han. La. Ilaha. Illa. La. Wash. Ali. Hana. Muhammad. Rasulu. Lai.
Tayari no atwika Muislamu. Peke ndo ekwa ni mundu. Peke ndo ilelwa. Kana kwina mathiti na kuikizia kana maimo. Peke ndo. No ndeto isu very simple. Takbir. Dada amekuwa Muislamu. Mama zetu nataka mabuibui kila kitu. Mtoe huko kwenye hizo wardrobe zenu mlete hapa. Sasa Ndeto ila waweta nendo uwete kwa kithyomo cha Kikamba ni kana ukwate kila waweta. Sawa? Sawa? No kuhusu ni kana uwete kwa Kikamba. Sokoloka kila ngungutavya asia ninetikila na ngoo
Nĩneetĩkĩla na ngoo na kwasya na kanyw'a kana vai Ngai ũngĩ wothaithwa ateo Allah.
na kwasya na kanywa kana ve Ngai ungi wothaithwa ateo Allah. Netikila na ngoo na kwasya na kanywa kana Muhammadi ni mwathani wake na muthia wa athani.
Neetĩkĩla na ngoo na kwasya na kanyw'a kana Muhammad nĩ mwathani wake na mũthya wa athani.
Tayari no atwika Muislamu. Takbir. Sasa kwina masitwa masio. Isitwa ile sio watu kama Muislamu isitwa masio. We kina mama chagueni majina. Nataka sauti. Ah, jina gani? Mchagulieni jina. Muda umekwisha naambiwa. Gani? Aisha. Masia wetu Aisha. Twete kilana nesu isitwa Yesu.
Yes.
Aisha. Ila kikamba niko. Ila kikamba.
Yeah, mimi sina ya Kikamba. Naitwa Catherine Neema.
Catherine Aisha. Kwa hivyo ile sitwa yako ya Kiislamu ni Aisha.
Sinaitwa Catherine Neema.
Sawa? Aisha. Wacha tumalize Sheikh kwa sababu ya muda. Yue Kabula.
Haya.
Aisha Neema. Oh. Waishi hapa dada yetu?
Eh.
Mtaa huu, si ndio?
Watamshughulikia.
Kwa hivyo familia yako?
Hapana, mimi niko peke yangu.
Oh, sawa. Waislamu, naombeni mama zetu. Naombeni sana kwa moyo mkunjufu mshikilie dada yetu, sawa? Na muahidi kwa ajili ya Allah. Hii ni ahadi mnaweka kwa Allah, mshikilie dada yetu. Msimwachilie na muhakikishe amesoma dini na mshikilie, sawa? Hiyo tumewekeana ahadi. Mama dada zetu, mama zetu wa Kiislamu kwenye mji huu, naombeni mshikilie mama yetu. Kwa hivyo naombeni mchukueni sasa. Ashakuwa Aisha, mchukueni sasa. Haya kina mama mchukueni.
Enda huko. Enda kwa mama.
Kwani kumeendaje tena? Tumeshaahidiana mlete nguo za kustiri Subhanallah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Haya wafuate Catherine, Aisha sasa huyu.